GODY Yanga, mambo vipi?
Safi na mimi ndugu yangu.
Nakuona ni mwenye furaha sana hii leo.
Niko na furaha sana kwa sababu moja tu. Zile alama zetu 8 ambazo tulikuwa tumeziweka kwenye utofauti wa Ligi Kuu Tanzania Bara zimerudi, imepotea moja kwenye ile ambayo tulipoteza kwenye dabi. Kwa hiyo ile furaha yote ambayo nilikuwa nimeipoteza kwenye dabi kupitia mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani leo umerudi upya, yani kama kiumbe ambaye ameshushwa duniani. Kwa hiyo mimi saizi nina furaha na naamini sio kwangu tu. Hii ipo kwa wanayanga wote ambao wako saizi wanaenjoy maisha, wanasubiri kuona mchezo wa kesho utakuwaje ili turudishe msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka kwenye alama 8 ambazo tulipoteza kwenye mechi ya dabi mpaka kufikia alama 7 baada ya leo mechi ya Namungo kumalizika kwa goli 1-1. Kwa hiyo hii moya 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 moya, yani kwangu mimi moya moya ni furaha kubwa sana, ndio maana unaniona niko na mwana furaha sana.
Kwa namna ambavyo mnaonekana mnajiamini sana kupitiliza, haiwezi kuwa kosti kesho dhidi ya Singida Big Stars hapa kwao hapa Singida.
Kaka, kwanza nikwambie kitu kimoja, sio tu kujiamini kupitiliza. Mchezo wa kesho sisi tumejiandaa nao vilivyo, na ndio maana unaona tulihitaji ile game ya FA iondolewe kwa sababu concentration ya mechi ya ligi kuu na concentration ya mechi ya mashindano ya kimataifa ya Confederation ni makubwa mno. Kwa hiyo tulihitaji muda wa kuicheza mechi ya kesho vizuri kwa nguvu zote. Alafu tulikuwa tunahitaji concentration ya mechi ya CAF ambayo sisi ni wawakilishi wa kitaifa ambao tunawakilisha taifa la Tanzania. Burudani yote ya Watanzania iko kwenye mikono yetu, roho zao zote wa Tanzania ziko kwenye mikono yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji concentration ya kucheza hizi mechi mbili kwa sababu kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ni kombe kubwa sana, japo huwezi kulinganisha na kombe la Confederation, lile ni kubwa zaidi. Confederation kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, yani ukizungumzia kwenye bara letu la Afrika, kombe la kwanza kubwa ni Champions League, la pili ni Confederation, la tatu ni Ligi Kuu Tanzania Bara, la nne ni FA kutoka Tanzania, na la tano inaweza ikawa la Ngao ya Jamii, mkaenda na Mapinduzi. Hayo ni makombe ambayo yako kwenye mfululizo. Kwa hiyo tuliomba game ya FA iondolewe ili tuwe concentration ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tuwe concentration na mechi ya Confederation. Kwa hiyo baada ya kuiondoa ile mechi ya tarehe 7 kesho, yani ile mechi ambayo tunacheza na Singida ya ligi, sisi tumeiwekea malengo makubwa. Kwa hiyo Madunduka tulikuwa tunawaombea kama njaa hivi wapoteze mchezo wao wa ligi kuu, aidha hata kwa kutoa sare tu, ili waache alama 2 wabebe moja, sisi tuitolee macho mechi yetu ya Singida Big Star. Tukimalizana na Singida Big Star, ina maana sisi tunarudisha ile gap ya alama 7, ambapo michezo badala ya kucheza michezo mitatu mfululizo kwa kushinda, tutahitaji michezo ya kushinda mfululizo miwili, kwa sababu ikibaki miwili ina maana ni alama 6 kwa tofauti alama 7 tunakuwa championi kwa alama 1. Hayo ndo malengo yetu. Kwa hiyo leo tuko kwenye usiku wa furaha. Na hapa leo tunalalia Singida, tunataka tukitifue kesho. Tukitifue kweli kweli ili Singida wajue kwamba sisi tuna malengo makubwa msimu huu. Wenzetu Madunduka wanatengeneza malengo fulani hivi, lakini yale malengo yao hawawezi kuyafikia. Kwa hiyo sisi yale malengo yetu tunataka tuyafikie. Leo walikuwa wanahitaji kuiga ile mifumo ya Profesa Nabi, kubalance kikosi, kujua namna ambavyo nani aanze nani abakie kwenye benchi, ili kikosi kipate matokeo kwenye ligi, kikosi kipate matokeo kwenye Confederation, kikosi kipate matokeo kwenye FA, lakini wao wameshindwa. Profesa Nabi ameweza kubalance baada ya kupata matokeo mechi ya kwanza na Rivers, kaja kwenye mechi ya Rivers ya again ambayo tulicheza Benjamin Mkapa, kaeka nje Yannick Bangala, kaeka nje Juma Shabani Soja Bemba, kaeka nje Joyce Lomalisa Mutambala, kaeka nje Kennedy Musonda, ameweka nje Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda, ameweka nje yani wachezaji wengi ambao tunasema tunahitaji kitu lazima watupatie. Profesa aliweka nje. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba ana mchezo mgumu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kabla ya kuahirishwa mchezo ambao wa FA alijua kwamba lazima wachezaji wa balance, tujue mechi gani ambayo tutahitaji matokeo. Baada ya ile mechi ya FA kuondolewa, tumeicheza mechi yetu ya Confederation, tumepata matokeo ya kufuzu nusu finali.
Kwa hiyo ilibaki mchezo wa ligi kuu na FA ya Tanzania ambayo yote tunahitaji kwenye kabati letu tuingize kitu. Baada ya kubalance leo Madunduka wamepoteza mchezo kwa kumuhifadhi Chama, Kibu Dennis, wamemhifadhi tunasema ya labda Inonga, yani wamehifadhi watu wao ambao nao hata wangecheza leo, Saido Kanuti, pamoja na kuwahifadhi kote, balance kikosi basi upate matokeo dhidi ya Namungo.
Saido Kanuti.
Yani umebalance, umehifadhi watu kwa ajili ya kucheza FA ya Tanzania ambayo ni ndogo zaidi ya ligi kuu Tanzania bara. Pale ndo ninaposema mimi hawa ni madunduka. Nikisema watu wanaona kama bwana Godi Yanga mbona nakandia, lakini lazima uwe na mahesabu kama mwalimu. Yaani kama mwalimu wao yule Chiba, kama angekuwa na akili timamu alitakiwa na mahesabu matatu. Umekosa Champions League, umeshaondolewa kwenye mashindano. Kombe la pili linalofuata kwa ukubwa kwenye nchi yetu ni ligi kuu Tanzania bara ambalo umeachwa alama 5,
Ambao inaonekana nyinyi mna nafasi kubwa kuichukua, na ndio maana wameona wao hesabu zao, wameona wao wazielekeze kwenye kombe la FA, na ndio maana wamewapa nafasi nyinyi kwenye ligi.
ambako sisi tuna nafasi, lakini bado yeye alikuwa na nafasi ya kucheza. Sasa huo ndio udunduka kaka, huo ndio ule udunduka. Yani ninapokuambia hawa ni madunduka mazwazwa, yani masalo, watu ambao wahovyo wasioweza kufikiria. Alama 5 kwenye mechi 4, mechi 4 ni alama 12. Ina maana kuna tofauti alama 7, ukizitafuta 12 tafuta 5 basi. 5 Yanga na mechi dhidi ya Singida Big Star. Ni watu ambao wako kwenye top 4, ni wagumu kucheza nao kwenye mashindano. Tuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Tuna mechi dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prison. Hawa Mbeya City na Tanzania Prison bado ni wagumu kwenye ligi yetu, ambao kama unapanga kikosi kulingana na sisi bado tuna michuano ya kimataifa, ilikuwa bado tuna michuano migumu ambayo sisi kimafanikio tukichukua kule tumechukua zaidi kuliko huku. Si kule lazima tutumie nguvu kubwa. Kama angeweza kubalance kama mwalimu na akili kubwa ya mpira, lazima angekuwa na akili ya kuicheza mechi ya leo. Lakini udunduka umemponza. Ule udunduka uchizi tunasema uzwazwa.
Kwani udunduka ni nini?
Udunduka ni vitu vilivyooza, yani vitu vilivyoharibika kabisa, yani vya mwisho ambavyo havifai hata kufikirika kuvitumia. Yani udunduka, ngoja nikwambie, yani udunduka anasema ni lile jambo ambalo nalifanya la aina ya kitu cha kidunduka. Dunduka ni nazi ambayo tunasema kuna kidaka. Baada ya kidaka kuna dafu. Baada ya dafu kuna nazi. Baada ya nazi kuna kitu kinaitwa corona. Baada ya corona kuna kitu kinaitwa dunduka. Yaani dunduka ni cha mwisho, cha hovyo, kilichoharibika kabisa ambacho hakifai kutengeneza hata mafuta ya nazi. Yaani watu wakisema hii inafunza kila kitu haifai, unatupa kule. Kile ndo dunduka. Kwa hiyo kama ni dunduka, ili umuone mtu ana akili za kidunduka, ina maana mtu ana akili zilizooza, zilizoharibika kabisa. Ndo kama zile za kocha wa Simba. Kashindwa kubalance kumchezesha Inonga, kashindwa kubalance kumchezesha Kanuti, yani kumchezesha Chama.
Sasa si hiyo si faida kwa upande wenu?
Una mechi na Azam.
Kuna hiyo faida kwa upande wenu kwamba nyinyi chukua ligi.
Sasa ndio maana mimi nakwambia wale madunduka, sisi tayari hapa kashatugea gap la kuchukua ligi kuu Tanzania bara.
Si mnabidi mfurahi sasa.
Kwani ndio maana mimi nimekwambia, kwani umeniuliza mara kwanza ukaniambia kwa nini leo unaonekana una furaha? Nina furaha kwa sababu madunduka wameponzwa na udunduka wao na mwalimu wao.
Sasa ikiwezekana mnaweza mkakutana katika kombe la FA hasa katika hatua ya finali, eh?
Hawafiki. Hawafiki.
Ikitokea mkakutana nao
Kaka David, nakwambia mimi hawafiki. Niulize kwa sababu gani hawafiki?
kwa nini wasifike?
Kwa sababu ya udunduka walionao. Wameshindwa kuicheza mechi ya leo. Azam FC wamejiandaa kuicheza mechi ya FA. Na ndio maana umeona wametulia kipindi chote, wanakusanya tiketi wapi nini. Watu wao wanafanya mazoezi ya nguvu kuwaona madunduka kwamba kama wameshindwa kwa Wydad, wameshindwa kwa Namungo, why Azam washindwa kuicheza mechi ambayo wamepoteza ligi kuu Tanzania bara, wako nafasi ya 4 su ya 5 kuendelea kwa Azam. Msimu huu wanajivunia nini Azam? Nafasi wanayo kwenye kujivunia kwenye mashindano ya FA. Kucheza hata fainali basi na Yanga. Ndio nafasi pekee ambayo Azam wameibakisha. Sasa mimi kama Young Africans, unadhani nini ambacho naweza nikamwambia Azam saizi? Kuicheza mechi yao ya nusu fainali dhidi ya Madunduka ili waingie waseme msimu mafanikio yao wamecheza fainali na Yanga. Lakini Madunduka msimu huu watajivunia nini? Wao kwenye vikao vyao ilikuwa ni kujivunia kucheza dhidi ya Young Africans kupata matokeo. Tayari walishafanikiwa. Na kwa sababu wao ni mwaka robo, unajua mwaka robo, yani mwaka robo ni watu ambao wamezoea kucheza robo finali ya machuano ya kimataifa. Ndio mafanikio yao makubwa.
Wao ni mwaka robo tayari wamefanikiwa kuwa mwaka robo msimu huu kucheza na Wydad, wamemaliza robo finali. Wamebakiza nini saizi? FA hawawezi kwa sababu Yanga yumo na swala la kikombe uwanjani hawawezi kutoboa kwa Yanga Afrika. Sisi tunawaambia kilichotokea leo Namungo kile ni kidogo, kitakachoenda kuwatokea dhidi ya Azam FC ni kikubwa zaidi ya kile. Baada ya hapo mashindano yote ambayo walikuwa nayo msimu huu kuyategemea kupata mafanikio wameshaharibu. Sisi tutabaki kuwa majiant wa ligi kuu Tanzania bara, na kwa sababu tunaenda kwenye nusu fainali ya CAF Champions League, basi sisi tutamaliza nusu fainali ya CAF Champions League na tutaingia fainali na tutawaletea kombe nchini, waendelee kusherehekea.
Mimi nikushukuru sana Godi.
Asante sana kaka. Tukukutane kesho.
Kesho hapa katika dimba la
kwenye mechi yetu Ilaliti, wanaliita Liti Stadium.
Zamani
mimi nitakuwa pale, yani namfua sijaona. Tukimaliza mechi tutazungumza, alafu nitakwambia kwa nini leo nina furaha.
Basi pamoja sana Godi.
Haina noma, usiku mwema.